Kuna baadhi ya mashabiki wa wale wakinzani wakuu ambaye mmoja anatoka upande wa ODM na mwingine upande wa UDA waliweza kupimana nguvu. Je, unadhani vyombo vya usalama vimewajibika ipasavyo?
Mpaka sasa lazima tukubaliane kwamba vyombo vyetu vya usalama vimefanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba tumezima na kuzuia zile kuchipuka kwa instances ya utovu wa usalama. Jijini Nairobi hatujaona visa vya fujo na sehemu nyingi tu za nchi hii. Zile ambazo tumeona kama sehemu za Tharaka Nithi ama ni Embu, zile ambazo zimeonekana Mombasa, ni mambo ambayo yanatarajiwa kutokea kwa sababu mpaka sasa watu wengi wana tumbo joto. Na kwa hivyo mimi ningependa kuzidi kusisitiza na kuhimiza tume ya kusimamia uchaguzi IEBC kuhakikisha kwamba inawasiliana vilivyo jinsi imekuwa ikiwasiliana na washikadau wote, ili kuhakikisha kwamba ikiwa kuna shida fulani ama shida wowote ama upungufu fulani, basi upungufu huo inaweza ikaelezwa kwa mwananchi kwa wakati mzuri. Kwa mfano tumeambiwa kwamba jioni hii ya leo kwamba hatuwezi watu wakaji wa eneo gatuzi la Kakamega na wakazi wa eneo gatuzi la Mombasa hawataweza kushiriki kupiga kura za ugavana kesho. IEBC lazima izidi kusisitiza kwamba kwa sababu nyadhifa zote zingine tano ambazo zimebakia ni nyadhifa ambazo bado zitapigiwa kura, basi watu wasikose kufika kupiga kura kesho kwa sababu ya wadhifa wa ugavana pekee. Kwa hivyo kesho kwamba watu wazidi kujitokeza wapige kura, kwa sababu kura yao itawasaidia kuhakikisha kwamba wana usemi kwamba nani ndio rais wao na nani ndio mbunge wao na nani ndio seneta wao na hizo vitu vingine vilivyobakia.